Kuna faida mtu anapotoa zaka. Faida ya kwanza ni ulinzi. Mungu ili akulinde wewe, ili alinde mali zako, alinde kila kitu chako, ni wewe umtolee zaka. Ndugu yangu, ukisoma kwenye Malaki sura ya 3 aya 11 unaona Mungu atamkemea yule adui. Sasa watu wengi ulinzi wanautafuta kwa shetani, ulinzi wanaenda kutafuta nje ya mfumo wa kimungu. Watu wamehangaika na kuvalishwa vitu visivyo Mungu. Mwingine ni mjamzito, ni mtoto mchanga, anavalisha kamba kamba. Ndugu yangu, kanisa Katoliki halivai kamba, linavaa rozari kama kisakramenti. Ukivaa kisakramenti ni ulinzi tosha. Kwa nini uanze kuhangaika? Tunavaa msalaba, msalaba ni nguvu ya Mungu. Ndivyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza kinachosema. Kwa nini uhangaike Mkristo? Zaka ndio ulinzi. Wengine wanasema oh, madukani kwetu kuna chuma ulete. Chuma ulete zipo kwa sababu hutoi zaka kamili. Kama unatoa zaka kamili hakuna chuma ulete. Malaki imesema atamkemea yule alaye. Yule alaye ndio yule chuma ulete. Kwa hiyo kama alaye ni yule chuma ulete, Mungu anataka amkemee huyu alaye. Lakini faida ya pili, Mungu atakupa afya. Kwa nini unaona ukipata mshahara magonjwa yanaibuka, mambo mengine yanaibuka, matatizo yanaibuka, kijijini kuna shida hizi na hizi? Ndugu yangu, ni kwa sababu ya wizi wako, kumwibia Mungu, kumtolea Mungu vinyonge. Lazima ujue Mungu hafanyi dhihaka, Mungu hadhihakiwi. Ndugu zangu, unapopunguza kwenye zaka ya Mungu unamdhihaki Mungu. Mungu ametoa maelekezo. Kwa kama Mungu hadhihakiwi, unataka mwezi mwisho wa mwezi uendelee kuwa na afya nzuri, ukitoa mshahara wako upokee kadri ilivyo, toa ilivyo stahili. Lakini jambo la tatu, faida ya zaka, Mungu ataachilia baraka za kila namna kwako. Kuna watu hamna baraka za kila namna, mna baraka kidogo kidogo. Kwa nini baraka kidogo kidogo? Mungu anaachilia baraka za kila namna. Ndio yale madirisha, akisema madirisha ya mbinguni, mbingu yako ikifunguka, kile utakapotembea baraka zako zipo. Watu wengine wanasema katika hili sibarikiwi, katika hili sibarikiwi. Mungu anafungua madirisha kila eneo, na kama Mungu anafungua madirisha kila eneo, utaenda Kariakoo utabarikiwa, utaenda Ifakara kwenye mashamba utabarikiwa, utaenda Morogoro kwenye mashamba utabarikiwa, utaenda kila eneo utabarikiwa, utaenda nje ya nchi utabarikiwa, kwa sababu Mungu amekufungulia madirisha ya mbinguni. Na kama Mungu amekufungulia madirisha ya mbinguni, utaona baraka za kusukwasukwa. Kitu gani nataka nikushauri? Jiondoe kwenye kundi la wanaomdhihaki Mungu. Mungu hadhihakiwi. Ndugu yangu, inashangaza, wewe umebarikiwa na Mungu, amekubariki vitu vingi, unabeba shilingi 10,000 unapeleka ndio zaka yako, wakati Mungu amekubariki milioni 1. Fikiri 100,000 unataka kupeleka kwa Mungu, unapeleka 10,000, ni kumdhihaki Mungu kiasi gani? Ndugu yangu, ninakushauri, Mungu afanyie dhihaka. Hakikisha unatoa zaka, utaona baraka za Mungu, utaona malango ya Mungu yakikufungukia. Ndugu yangu, tunaimba wimbo kanisani, hiyo nyimbo tunazoimba sio kuimba tu, ile ni ibada. Watu tunaimba wimbo, sio hata wanaoimba kama wanajua ya kwamba lakini nimegundua mali utajiri bila Mungu ni bure. Ni kweli, kama una utajiri bila Mungu ni bure, na ndio maana wenye utajiri wengi hawatoi zaka. Wanatoa kitu yani kinaonekana kama wametoa, lakini sio kamili. Mungu anataka kufungulia madirisha na baraka, hasa mwaka huu 2026 unapoamua kutoa vile inavyostahili. Ninakushauri, Mungu akubariki na akuongoze. Amina.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.